Huwezi kupokea kile usichokiamini. Haleluya. Kama unatarajia kupokea uponyaji, lazima uanze kuamini kwamba ninapona. Ili nipokee pesa, lazima niamini kwamba nikifanya kazi kwa bidii na uwezo wa kupata pesa. Wanatembea na Yesu ila hawana nguvu za Yesu. Wanapoletewa mgonjwa hawana uwezo wa kumponya mpaka Yesu anatokea. Tukiangalia kwenye safari katikati ya maji, upepo na dhoruba ilipovuma, haleluya, wakaukosa uwezo, ile nguvu kwamba tunayo mamlaka ya kusema upepo tulia, na upepo ukatulia. Wanahangaika, wanahangaika, ikabidi waanze Yesu, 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 wanamwamsha Yesu. Wanatembea naye lakini hawana nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huku kwenye Matendo tunaona habari za Paulo. Anapopita tu tayari huyu mtu mwenye pepo ya utambuzi anatambua kwamba huyu ni mtu wa Mungu. Anamtambua kwa sababu gani? Kwa sababu ya nguvu ya Mungu iliyoko ndani kwake. Halo? Hautambuliki kwamba kila Jumapili unakuja kanisani. Rebo seketeri kayandaraba. Hautambuliki kwamba ninaimba praise pale Living Covenant International Church. Hautambuliki kwamba mimi kwa vile ni muongoza maombi, kwamba mimi napewaga nafasi ya kuhubiri. Unatambulika kwa ajili ya nguvu ya Mungu iliyoko ndani kwako. Na ndiyo maana maandiko yanatuambia hivi, Mungu hajivunii kitu chochote, anajivunia nguvu yake iliyoko ndani kwake, kwa sababu anajua kwa hiyo nguvu iliyoko ndani kwake utauambia mlima hama na mlima utahama. Kwa hiyo nguvu iliyoko ndani kwake utasema shetani nipishe, na yeye atakupisha kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kazi mojawapo ya nguvu za Mungu, haleluya, kazi mojawapo ya nguvu za Mungu ambacho kinafanya mwandishi atuambie unapaswa kumjua au kumtaka Mungu na nguvu zake. Nguvu za Mungu zinaleta ufumbuzi, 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 ufumbuzi. Na ndiyo kazi iliyomleta Yesu duniani, kuleta ufumbuzi. Haleluya. Ndiyo kazi iliyomleta, kuleta ufumbuzi tu. Hakuja kufanya kitu kingine, ila alikuja kuleta nini? Ndio, kilichoibiwa kirejeshwe, kilichotekwa kiachiwe, vipofu waone, viziwi wasikie, viwete watembee, maskini wawe tajiri. Ndicho kilichomleta duniani. Alikuja kuleta ufumbuzi, na akaona hapa hamna namna yoyote. Nikikupa pesa utazila zitaisha, nikikupa nguo itachakaa, nikikupa viatu na vyenyewe vitaisha, nikikupa nyumba mabati yatazeeka,